Tanzania. Kwa majina naitwa Moz 96, ndio jina langu la kazi ambalo wengi wanalifahamu. Actually wengi wanajua kwamba mimi ni mwalimu, lakini pia tofauti na ualimu nafanya dancing, nafanya photography, video directing na graphic designing. Kwa siku ya leo katika channel yetu ya MoPossibletv tulikuwa katika kipindi cha School Kipaji. Leo nilikuwa shule ya msingi Tutuo ambapo nimekutana na wanafunzi tofauti tofauti wenye vipaji mbalimbali. Lakini kwa siku ya leo naomba tuchambue kwamba kipaji, kwamba kuna wanafunzi, kuna watoto ambao wanaweza kucheza na dancing, afro dancing, dancing za aina tofauti tofauti. Actually mi pia nilikuwa kama wao. Nilianza hivyo hivyo. Actually nilikuwa nimeanza dancing ilikuwa 2002 kitu kama hicho. Nilikuwa darasa la 4 kwenye mashow mbalimbali ya pale shuleni, labda makundi mbalimbali ya ngoma nilikuwa najihusisha nayo. Kwa hiyo ukiwa na kipaji, wewe Mtanzania unayenitazama usikifiche, au mwanao ana kipaji, unatambua kabisa ana kipaji fulani, inaweza kuwa ni kucheza mpira, kuchora, kuimba, dancing au whatever ambacho unaona kabisa mtoto wako ana hobi nacho, msupport kwa namna yoyote. Kwa hiyo siku ya leo tutaenda tutatazama, tutapiga story na wanafunzi wawili watatu ambao kidogo wameonekana wana vipaji vya tofauti na wenzao. Stay tuned. Kama kawaida nilivyokuambia kwamba nitazungumza na wanafunzi wawili watatu nini ili kujua wana kipi. Sasa hivi niko na mdogo wangu hapa, naweza kusema ni mdogo wangu kwa sababu ni mwanafunzi wangu tukiwa darasani, ila huku nje ni mdogo wangu. Unaitwa nani?
Simon.
Ataja kwa sauti. Unaitwa nani?
Simon.
Simon. Simon nani?
Kapelo.
Simon Kapelo. Simon Kapelo uko darasa la ngapi?
Watatu.
La tatu. Umeona? Simon Kapelo yuko darasa la tatu. Ni mmoja kati ya wanafunzi ambao wana kitu cha tofauti ambao nimeweza kuwatambua katika shule hii ya Tutuo. Simon Kapelo, nyumbani unaishi na nani?
Na baba, mama na kaka.
Anaishi na baba na mama na kaka. Baba na mama na kaka wanatambua unachokifanya?
Ndio.
Wanatambua kwamba una kipaji cha kucheza.
Eh.
Wanaonyesha ushirikiano kukusupport kwa namna moja ama nyingine?
Ndio.
Ya, wanakuachia uko free, si ndio?
Ndio.
Safi. Wazazi wa Simon Kapelo wako bega kwa bega kumsupport kwamba wameshatambua kwamba mwanao ana kipaji fulani cha tofauti, anaweza kucheza, nao wameonyesha ushirikiano wao kwa ajili ya kuweza kumsupport mwanao, kwa sababu hawajui mwisho wa siku anaweza kafika katika level gani, kwa sababu maisha sio elimu peke yake. Unaweza kuwa na elimu lakini una kitu cha tofauti pembeni kikakusaidia katika maisha. Simon Kapelo, vipi darasani, uko vizuri?
Ndio.
Una uhakika?
Ndio.
Sio ukawa unacheza tu alafu darasani ndio vile chenga.
Ah.
Uko vizuri?
Ndio.
Ya, basi kifupi huyu ndo Simoni, na mbele mtaona kitu fulani ambacho nimefanya naye ambacho ni cha tofauti. Na bahati nzuri nimeweza kukutana na mwenyeji wa sehemu hii ambapo nimefika leo katika shule ya msingi Tutuo. Yeye sijajua kiundani zaidi yeye anajishughulisha na nini au yupoje yupoje. Nadhani nipo naye hapa atajitambulisha mwenyewe anaitwa nani, anajishughulisha na nini, anatokea wapi, lakini pia ana kipaji cha kufanya nini, cha dancing. Ya, nimkaribishe mwenyewe aweze kujitambulisha, anatoka wapi, anafanya nini. Ya, karibu kijana.
Kwa jina naitwa Saidi, Saidi Ali. Napenda sana kudansi, pia na mazoezi ya madogo madogo kama vile kucheza mpira waga napenda sana mazoezi mimi. Kwa hiyo bwana, kama ndio hivyo alivyoongea ndugu yangu hapo, mimi ndio hivyo nipo fresh tu yani.
Safi. Bwana Saidi, unajishughulisha na nini tofauti na dancing au michezo ya mpira?
Mimi bwana, kifupi tu niseme ukweli. Kwa saizi kwa uchumi kama huu hapa sina kazi yoyote. Nakujaga tu mida, navizia mida saa 10, nakuja zangu hapa mpilani, tunacheza cheza hapa mpira, mazoezi nini kwa binadamu kama sayansi inavyosema. Basi.
Ya, vizuri sana. Bwana Saidi ameweza kujielezea kwamba hana mishe yoyote ya kufanya, lakini kwa namna moja ama nyingine tayari una mishe ya kufanya, sababu ulichonacho ndani yako ndo mali na kitu pekee ambacho kinaweza kufanya ukafika sehemu fulani. Kuna kitu nimekiona cha kipekee kwako, kwa hiyo ukijiamini utafika mbali Bwana Saidi. Dancing unaiweza vizuri, kikubwa labda naweza nikushauri kwamba ufanye sana mazoezi, ujaribu kuangalia watu waliokutangulia kitu gani wanafanya cha tofauti, ili sehemu ambayo wanatokea wakaweza kupata kitu cha tofauti na wao wakatambua kile unachokifanya, alafu mwisho wa siku ukafika mahala fulani, au sio Bwana Saidi? Basi tuko pamoja kabisa.
Hamna shida.
Ya, kijana mwingine huyu hapa ambaye kwa sasa naweza kusema ni kama mdogo wangu, kama nilivyosema mwanzo, ni mwalimu nakuwa mwalimu wake tukiwa darasani, lakini nje ya darasa mimi ni brother yake. Au jitambulishe, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Simon Michael.
Anaitwa Simon Michael John. Simon Michael John, hilo ndo jina lake. Simon Michael John, uko darasa la ngapi?
Niko darasa la saba.
Ya, yuko darasa la 7 katika shule ya msingi Tutuo. Naye pia kuna kitu ambacho nimekiona cha tofauti.
Huyu dogo bwana anaweza kudansi. Ana pinchi fulani za tofauti ambazo zinavutia kwa yule mtu ambaye anamtazama. Bwana Simon Michael Jan, nyumbani wanajua kwamba una fani ya kucheza?
Ndio.
Unaishi na nani nyumbani?
Pia nyumbani naishi na baba yangu, mama yangu, shangazi yangu na dada yangu.
Okay, wanatambua unachokifanya. Wanaonyesha mtazamo gani kwa kile ambacho unacho wewe? Wanakupinga au wanakusupport?
Huwa wananisapoti.
Wanakusupport kwa namna moja au nyingine. Ya, hicho ndio kitu kikubwa ambacho kinatakiwa kwa mzazi wa Kitanzania, kwa mtoto wako, kwamba kama unajua kabisa ana kipaji fulani, unaweza kumsupport. Anaweza kawa anacheza ni mpira, msupport. Kwa sababu huwezi jua kesho na kesho kutwa atakuwa nani. Anaweza kuwa anaimba, msupport kwa namna yoyote, hata kwa ushauri. Hata kama hali ya uchumi ni ndogo, lakini unaweza kumshauri hata kwa kwamba afanye nini aweze kuwini katika hiyo section alionayo. Bwana Simon, I say mimi nashukuru sana kwa ujio wako. Nadhani baadaye mtaona mengi zaidi ambayo yamejiri mimi kati ya mimi na hawa vijana katika shule ya msingi Tutuo. Big thanks kwako wewe unayetazama MoPossible TV. Usisahau kucomment na kulike na kushare na kusubscribe katika channel yetu. Big shout out kwako. Asante.
Akinitazama nami nageuka nungunungu, miba inasimama. Konde boy, boy, boy. Genius.
Like I got the recipe.
I want to keep you, I no go let you go. Nishafunga na zipu, kwingine nishasema no. Acha nikusifu uzuri wa nyumba choo na ulivyo nadhifu, sipati vidonda vyako. If you leave me I go die, I go die my baby. Na ukinipenda tajidai, tajidai my baby. Oh, nakomana zako kachiri, kachiri, ukibinuka binuka. Kivumbi na jasho wawili wawili kwenye mashuka mashuka. Asa baby nite uniteke uniteke, nicheke kama mtoto uniteke. Ah, baby teke hapo ndo penye uniteke uniteke, ninenepe kama mpondo uniteke. No ah, baby, nitekenye. Macho yake lungulungu akinitazama nami nageuka nungunungu miba ina.